Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Jeshi la Polisi kikosi cha Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Ilala limewataka wananchi kuzingatia sheria za usalama ikiwemo kuepuka vitendo vya uzibaji njia za maji pamoja na uwekaji wa uzio usiofuata taratibu ili kuepuka majanga yanayoweza kutokea. Akizungumza na Kurasa, kamanda wa jeshi hilo mkoa wa Ilala Elisa Mugisha amesema kuwa mkoa wa Ilala umekuwa na changamoto ya ujenzi holela ambao umesababisha kutuama kwa maji yanayoleta madhara makubwa wakati wa dharura pamoja na mvua.
Tatizo la maji kujaa limekuwa ni kubwa kwa sababu ni kama vile maji yamezuiwa ile njia yake ya asili ya kwenda baharini. Watu wamejenga nyumba zao, wameweka fence. Sasa unakuta zile fence baadhi yao zimezuia kabisa njia ya maji. Kwa hiyo unakuta maji yanakuwa yamebanana, yanakuwa ni mengi, afu yanaingia mpaka kwenye nyumba za watu. Kwa hiyo tunaomba watu wajenge kufuata na ile mipango miji inavyoelekeza, kwa sababu ramani imekwambia jenga ishie hapo, lakini mtu anakuja mpaka barabarani anaziba mpaka sehemu ya maji. Na wale ambao wamejenga maeneo ambayo hayajapimwa ni vyema wakapata ushauri wa kitaalamu, kwa sababu wengi wamejenga kwenye mikondo ya maji na ndio wao wanatusumbua sana wakati mvua ikinyesha wanazingirwa na maji kule ndani. Na katikati ya jiji la Dar es Salaam ni Ilala, Kariakoo yote, Mnazi Mmoja, Posta. Lakini tumepata changamoto kipindi cha mvua. Kipindi cha mvua eneo letu la Jangwani pale lilikuwa linajaa maji mengi sana. Na kwa sababu shughuli za watu wengi ziko mjini, watu wanataka walazimishe wavuke. Wengine wana pikipiki, wengine wana magari. Kwa hiyo pale tunakuwa tunapafunga mapema ni kwa ajili ya usalama wao wenyewe, kwa sababu maji yanakuja kwa kasi sana. Kwa mfano mvua ilionyesha Jumatatu kwa Dar es Salaam haikuwepo mvua nyingi, mvua kubwa ilinyesha Kisarawe huko, lakini pale palijaa sana. Kwa sababu mtu ametoka kule Magomeni au ametoka Kigogo, haoni mvua. Ukimwambia usivuke maji ni mengi, anasema mvua iko wapi? Kwa hiyo lakini maji yanakuwa ni mengi sana na huwezi kuvuka. Kuna watu wengi wamesombwa na pikipiki pale, magari tunatoa. Kwa hiyo tunaomba wananchi, tunapokuwa tumeambiwa kwamba tusivuke, tufuate ushauri huo.